Mengi ya aibu nilishindwa hata kuyasema, na kama nkijaribu nitachekwa na dunia nzima, tena hadharani. Ubaya mitafunga kukongelea, wala usidhani. Yo, it's Baraka the Prince from Bana Music Club. So me I can boy from Rock City Mwanza, au sio? Unaangalia Slimvevo, so usiache kusubscribe kwa Mastori Mob, kwa Mastori ya Entertainment, kwa interviews kali kama hii hapa. So subscribe kwenye Slimvevo, usikose update na upate update on time, my bro, my sister, my brother, my uncle, my mother, my young bro, my everything, yeah.
Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ilikuwa natakiwa leo kina Barnaba anaenda, sijui anaenda Nigeria, Barnaba anajaza stadium. Ilikuwa natakiwa leo Chege anaenda zake Mwanza anajaza stadium mwenyewe. Ilikuwa natakiwa sijui oh, nani let's say kwa mfano, oh, tuna wasanii wengine tu, Sijui kina Darasa anaenda zake sijui Ghana anajaza stadium, lakini tutachelewa kufika kwa sababu ubinafsi. Kwanza waliotangulia huko, waliopata connection kubwa huko, wanawapa connection watu wao tu, kwamba Diamond leo yeye atashikilia watu wake tu, Rockstar watashikilia watu wao tu, sijui huyu Vanessa atashikilia si wadogo zake tu, mimi Mazi sijui nani. Na kati kuna talent nyingi huku nje, so lazima mtu umsaini bro. Vanessa unaweza ukasema unamchukua hata labda Jolly au Nandi unamshirikisha au unampa ma connection, unaenda unashika mtu mwingine, unashika mtu mwingine, game yetu inakuwa bro. Lakini hata huko nje wenyewe wanatuchukulia sasa hivi poa, kwa sababu kwanza haiwezi kuwa eti watu wanaofanya vizuri kila siku ni wale wale. Means hao wengine sio wasanii wakali au nini shida? Shida ni roho mbaya, connection, watu wananyimana, watu wakienda kwa kitangulia basi wana block madili. Mi bro NISHABANIWA madili mengi sana ya nje ya nchi, tena na wadau wakubwa sana
Kutajia kama mangapi?
mengi bro. Mimi nilikuwa na tour yangu na DMK USA, kuna wapumbavu tu akaenda wakaiblock. Nilikuwa na kuna mchongo fulani Trace nilifanywaga wa kipumbavu. Kama umefuatilia hata TV ya Trace bro, haipigi nyimbo zangu mimi muda mrefu sana. Alafu mimi nawajua mawaki, najua kabisa wapumbavu, alafu naona mbona mimi hawaniwizi hawa? Au kwa sababu anaona wamepiga viatua kidogo, hawaniwezi yani. Yani mimi pa kunibania una.
Na watu ukikutana nao unaongea nao fresh, unapiga nao story au ni masnitch usha?
Mi kavu bro wangu, mimi najijua kabisa, mimi I know myself. Mi kavu mwanangu. Yani mimi nikikumind mimi sikufichi. Nakutana nao na wanajua mimi na wakazi yake.
Wao ndo wale wanasema kwamba bana, ukikutana na Baraka ni mzinguaji kwanza, anaringa.
Hakunaga mtu anayelinga bro. Hakuna mtu analinga. Mimi nakwambia kwa sababu afu kulinga sinalinga kweli, Mungu sikanipa uhai bwana jamani. Wewe mimi kweli Mungu kanilinda mpaka leo, kwa nini usilinge? Mungu ananipenda bro, lazima nilinge. Na kwa nini pia nikulingie? Means kuna something pia umefanya. Mimi nikichaa tu bro, eti nimletee mtu attitude. Na nini kwamba na magorofa 800 au na nini yani? Cha kumletea mtu attitude for no reason bro. Hakuna hicho kitu. Hao sasa ndo waoga, wanaochafua majina. Baraka korofi, Baraka si ana attitude, Baraka si analinga. Huoga. Wanajua this guy is bad man. Na wanajua yani kwamba I'm fucking bad in the game man. That's why wana weka weka tu pumbavu pumbavu mwingi, lakini mimi nawaambia hamniwezi jamani. Tamu itafika afu ndo mtajua mimi hamniwezi yani.
Sasa Baraka 2019 imeisha hii, inaenda kuisha bado kama siku 11 kama sio 12. Of course kuna show kadhaa unatakiwa uzipige hapa katikati uzimalize, afu tunafunga mwaka. 2020 umejipangaje? Kuna kitu gani ambacho kinakuja? Mashabiki zako wategemee nini yani?
2020 nilikuwa nawaambia mafans wangu 2020 itakuwa sio mwaka wa kawaida. Wa change afu sasa tuingie kwenye competition ya music kweli.
Weka tuweke. Yaani wasipendelee. Hii game iende sasa kwa haki. Bana Baraka nyimbo yake si imetoka, support kali kama kali, support kama mbaya ipuzie. Alafu tuone nani ataonekana. Na uhakika 100% nani ataonekana. Bro, I'm so fucking bad in the game, man. I know, yani naongea nini? Yani I know what I'm talking about, bro. Mimi ni mbad. Kwa sababu sometimes niko zangu ghetto tunasikiza stock zangu ambazo zipo ndani, nasikiliza nini? Afu nasikiza na nyimbo ambazo zipo hapa angani, naona upumbavu mtupu. Kwa hiyo yani nakwambia ukweli, yani watu wawe wawazi, wawe wa kweli, wawe na upendo, washikamane, washirikiane, tuipeleke game mbele. Kwani wao watu kuwa proud wakiona tuna wasanii hata 100 ma international? Wao watu kuwa proud mimi naenda kujaza London Stadium. Lazima nchi iwe proud kwa sababu hapa tuna introduce country, man. Tuache chuki na uchoyo, tuache uoga. Fanya kazi kwa bidii tu bro. Hakuna atakaye kuporomosha. Hata kama akikuporomosha watakutekenya tu, watakutuliza kidogo. Lakini kukuporomosha, mimi siamini katika kuporomoka.
Kwa hiyo 2020 tunategemea labda kutakuwa kuna album au utaachia,
Album, EPs kibao nimeshirikiana na watu. Sasa nakwambia 2020 ni mwaka wa moto bro.
una collaboration yoyote ya nje?
Nyingi, sio moja.
Unaweza ukatufumulia hata moja na
Kuna Chameleone humo. Kuna Iwai humo, kuna Rosalie humo, kuna Orezi humo, kuna Mr Easy humo. Kwa hiyo yani bro, yani kwenye album yangu tuna Khaligraph Jones pia humo. Tuna Otile Brown tuko tuna plan, tuna Brown Mauzo humo. So yani international collaboration, kuna A-Pass wa Uganda humo, kuna The Ben wa Rwanda. So yani bro, yani kwenye album yangu kuna nyimbo nyingi sana.
Bana Baraka, sasa hivi kumekuwa kuna wasanii wengi sana na of course asilimia kubwa ya wasanii ambao wanakuja ama vijana wanakuja sasa hivi wanafanya vizuri sana kwenye game. Hawakutishii,
Kutishia nini?
ni hawakuogopeshi, da huyu jamaa huyu, mbona ni moto.
Sasa huo uoga ndo mimi nauongea hapa. Uoga ndo umefanya watu game yetu haiendi mbali. Kwamba umeona tu mtu anakuja unaanza kuogopa. Unajua bro, ukishamuogopa mtu mimi unajiami. Ukishajiami ndo kumfanyia fitna, asivuke boda. Kwa nini umuogope mtu? As long unaamini bro, mimi ni unique sana. Unajua hamna mtu anaweza fanya anachokifanya.
Akati
Nakwambia yani kwanza mimi niko proud kwamba ni tone yangu, muziki wangu. Nobody anaweza uimba. Nobody anaweza kuswitch kwenye zouk like me, and I know bro. Nobody anaweza kuimba sauti yangu. So kwa nini kuonee wivu? Kwa nini kuogope? Najua yani tone yangu huwezi kuipata. Wewe una tone yako na muziki wako na identity yako. Why ni kuogope? Na as long kila mtu anaweza kupata mafans wake kutokana na ubora wa kazi yake. Mpumbavu, mimi sijawahi kumuogopa mpumbavu yote.
Bana Baraka, wakati unakuja nimeona umevaa headphones zile. Inamaanisha ulikuwa unasikiliza ngoma. Ulikuwa unasikiliza ngoma zako au za wasanii wengine?
Mimi napenda sana muziki wangu bro.
Kwa hiyo pale ulikuwa unasikiliza ngoma zako.
Zangu tu mwanangu.
Unaweza ukanitajia hata msanii mmoja wawili ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye game ambao unamkubali ama ngoma zake unazisikiliza sana?
Mario.
Mario.
Mario, yeah. Mario msanii mzuri. Kuna Benson, yeah, kuna Fobi, kuna J Meld. Hao wote ni wasanii mimi nawasikiliza sana. Kuna Barnaba. Yeah, Barnaba always is king bro. Yeah, Barnaba is king yani. Namfuatilia sana pia, nasikiza nyimbo zake. Kuna Q Chief, kuna FA. Wapo wasanii wengi bro ambao nawasikilizaga.
Album wa Jux unayo?
Sio shabiki yake mimi.
Au mkubali Jux au?
Sijawahi kabisa, sio shabiki yake.
Haina noma. Kitu gani ambacho labda kinakufanya kwa Jux haujavutiwa sana?
Sipendi mziki wake tu bro. Mimi napenda mziki mzuri mwanangu. Mimi naona mziki wake yani sina uonaje. Kwa hiyo yani sijawahi kuwa shabiki wa Jux mimi. Hata siku moja. Kwa hiyo nikisema napenda mziki wake nitakuwa naongopa, nitakuwa najisnitch kwanza mimi mwenyewe. Mimi sijawahi kupenda mziki wa Jux.
Bana Baraka, ukiamka asubuhi kitu cha kwanza waga unafanya nini? Yaani ukishaamka tu ukitoka pale kitandani unafanya nini?
Mimi napenda sana kupiga mswaki, kuoga. Yaani nikiamka tunaoga na swaki cha kwanza.
Yeah, mi samaki, mi nimezaliwa March, so napenda sana maji mwanangu. Mimi napenda sana kuoga. Yaani hata ndani mi bro, mimi naweza kuoga hata mara 10, unaweza ukashangaa jamaa vipi? Yaani mimi napenda sana kuoga.
Haupendi kutoka toka nje sana, ni out mara town?
Bro, kama sina mchongo, mimi napenda sana kukaa chumbani.
Na ukikaa ndani waga unafanya nini? Unaandika mistari ama una chat, unafanya nini? IG.
Movie, nasikiza music sometimes. Au sana sana ndo hivyo movie. Home tupo tuna home studio, kwa ukipata vibe unaingia studio nini. Kwa hiyo yeah, ndo life yangu hiyo sana sana. Mimi ni mtu wa nyumbani sana sana.
Eh bana Baraka, ukiingia kwenye simu yako ama ukichukua simu yako, kitu cha kwanza waga unaingia kwenye nini? Labda unaingia kwenye message, kwenye calls au kwenye mitandao ya kijamii.
Nikishika simu yangu kwanza, cha kwanza naangaliaga calls. Yeah, nikiona hamna naenda kwenye message. Internet mi bro kwangu ni kitu cha mwisho kabisa.
Kwa nini internet?
Sipi time hivi.
Kwamba hautakaki kuzingatia kabisa internet inasema nini ama kuna kitu gani kina trend.
Kwa sababu internet yani ina lifestyle fulani rough sana lifestyle. Yani watu wa kwenye internet wana maisha fulani rough. Wachache sana wanaojitambua kwenye internet. Yani unajua bro, yani ujue elimu ndogo, watu hawajui kuitumia internet vizuri. Asilimia kubwa bro ya watu wanaotumia internet wanaitumia kwa ajili ya matumizi mabaya, sio mazuri, na wanaitumia kwa matumizi ambayo hayana faida. So mi bro, ukiona nimeingia Instagram, let's say labda nimeposti kitu, si wewe chunguza peji zangu utagundua hicho kitu. Mimi kama sina mchongo wa maana siingiagi Instagram kabisa. Zakata wiki sijaingia. Ukiona nimeingia basi na mchongo, nimepost kitu na wataarifu mafans wangu. Lakini sio mtu wa kuchunguza chunguza eti oh si ndio maana za kuwepo story yoyote kubwa mimi hata sijui. Nikija kuulizwa nashangaa, mbona sijui hii kitu. Niko dunia gani kumbe? Ya kwa sababu sijaipa hiyo time sana bro. Internet, yani internet ni kitu cha mwisho kwangu.
Umeongea mara ya mwisho na mamako mzazi lini?
Leo asubuhi kabisa yani.
Anajua kuombea?
Hata nikichukua simu juu nikampigia, utasikia wewe umefika salama. Ah, mama yangu wewe ndo kila kitu. Yani mama yangu mara nikitoka naenda natoka ndani naenda posta namwambia.
Na ukiongeaga naye kitu gani ambacho waga anakusisitiza huwa anakuambia labda Baraka kuwa makini, ama kitu gani ambacho ukiongea naye kwenye simu lazima bi mkubwa akuambie, yani kama mtoto wake?
Mama yangu mimi ni mtu wa imani sana. Kwa hiyo mara nyingi mimi hata nikiwa nataka kutoka ndani unaenda studio kurekodi, naambia bana kuna nyimbo nashirikishwa nataka kwenda kurekodi. Ananiambia sali mwanangu, kafanye kazi salama, mtangulize Mungu hivyo. Hicho ndo kitu ambacho mara kwa mara ananiambia.
Unapotoka ndani kwako, labda tumeshazoea mtu unaweza ukatoka umeng'aa kama hivi, kitu gani ambacho huwezi ukaacha kutoka nacho? Yani lazima uwe nacho ndo utoke, yani hata kama umefika wapi utarudi kuja kukichukua kama umesahau kwa bahati mbaya.
Shade bro. Yeah.
Kingine,
Then na perfume siwezi kuacha. Yeah, siwezi kuacha perfume pia. Wallet yangu pia siwezi kuiacha.
Baraka, uhusiano wako na Mungu ukoje? Yani huwaga kwa siku unasali mara ngapi au kwa wiki? Kanisani unaenda ama?
Mimi Muislamu.
Of course Baraka ni jina la Kiislamu. Msikitini mara yako mwisho kwenda ni lini?
Msikitini mara ya mwisho kwenda ni wiki iliyoisha.
Naweza nikasema ni Ijumaa au sikumuona mimi Baraka na kanzu, ama ni mimi tu?
Ijumaa ya. Zipo mbona kwenye ma internet huko. Zipo mapicha na makanzu mbona zina trend kabisa. Zipo. Search tu utazikuta.
Mtu anakuja na
Imepoa kabisa, nimenikaa imefit. Yeah, man.
kizazi. Kwa hiyo anakuja mtu anakuambia da, Baraka yule anavuta sigara, Baraka ni mlevi. Baraka unatumia kitu chochote ulevi, yani kilevi chochote?
Sijawahi, kwanza nachukia watu walevi. Mimi sikai hata na walevi.
Kilevi chako nini Baraka?
Mziki,
Tofauti na muziki.
kuoga.
Yani ndio vilevi vyako hivyo.
Yaani bro, mimi ni mlevi sana wa kuoga na mziki. Yaani kwanza siwezi kukaa. Wewe mwenyewe si umeona pale airport nini, niko na headphone nini. Ni kitu ambacho siwezi yani. Chumbani sio kuna bluetooth speaker, kuna yani ndio lifestyle. Mimi mziki, kuoga. Ndio kilevi changu kikubwa.
Au sio? Bana Baraka, unapokuwa labda unasafiri, tumezoea most of the time watu wanasikiliza sana labda muziki, amevaa waga, wewe unawaza nini au unakuwaga na plans gani? Kwa mfano umekuja Mbeya, unasema labda ile show nitaua, ama kuna matukio gani ambayo yanakuja kichwani kwako yani?
Mimi always waga ni kwa mfano nimekuja kwenye show bro, cha kwanza na focus nifanye kazi nzuri tu. Hawepo fans, hata wawepo wawili, hata wawe 10, wawe 200, wawe 10,000. Nita perform show inavyotakiwa kufanya. Kwa sababu napenda sana kazi yangu. Kitu ninachokizingatia ni kuridhisha tu yule fans ambaye kaja kwenye show yangu, asitoke pale bana, asitoke na kiu bado ya show. Nafanya show mpaka mwenyewe useme yes. Sasa hapa inatakiwa tuendelee kupari tena, sio show. Nashuka stage sasa. Yeah, but waga na make sure kwanza wameridhika kama fans wangu, na communicate vizuri na mashabiki zangu, na hakikisha ile crowd ya watu, yani communication yangu mimi na wao iko sambamba. Tunavyofanya show wananiitikia na waitikia. Yeah.
Mtu anapokuja anakutana na Baraka, cha kwanza kichwani kwake kinatakiwa kije kitu gani? Labda Baraka ni mtu aina hii, mtu aina gani gani? Labda nikikutana na Baraka cha kwanza natakiwa niwe hivi, nisiwe hivi. Mtu anatakiwa aje akiwa anakuja kwako aweje yani?
Hey, you need to be smart sana. Hata kama ni mwongo basi wewe tapeli mwenye akili sana. Au kama ni miayusho basi siku hiyo inabidi ujiswitch kidogo. Kwa sababu bro, mimi kiukweli mimi sijui kuendo ujinga. Katika vitu mimi sijui ni kuendo upuuzi. Kwa mtu anaweza kukwambia Baraka bwana, wewe sometimes kaushia vitu sijui kukausha, kwa sababu nikikausha bro mimi na chuki mbaya sana. Mimi najijua mimi bro, mtu anaweza kunizingua nikikaa na kitu hapa bro, hiyo haifai kwangu mimi. Nataka kufanya kitu chochote kibaya bro.
Baraka ushe
Nikakutia hata kitu bro, nakwambia kweli, lakini nikikuchana hiyo energy mbaya ina potea, then peace, tunaendelea kuishi maisha ya amani. Ila yani ukizingua afu nisipokuchana ndio sasa utaniona mimi nadharau, utaniona na kiburi. Sasa muda kwanza nitakuzingua tu, nitakuletea haki. Yani siwezi kwenda nawe sawa. So you need to play smart tu, yani kuwa mstaarabu, kuwa mkweli. Ijue thamani yangu, usinichukulie poa. Nijue thamani yako, tuheshimiane. Hutaona miayusho yangu. Kila ukija unanichukulia chukulia tu kama ambavyo maybe unamchukulia demu wako au bwana wako au unavyomchukulia katoto kako umekazaa, utaniona mimi miayusho tu lazima. Yani lazima. Lakini ukinichukulia bana, huyu ni Barakatheprince, anaweza kaa ni mdogo wangu basi niheshimu kama mdogo wako, anaweza kaa ni kaka yangu basi niheshimu kama kaka yako, anaweza kaa ni mwanangu, yani ni treat vile kutokana na thamani yangu inavyoendana. Lakini nikiona kabisa nataka kuiswitch thamani yangu, mimi naijua thamani yangu sana bro. Kwa hiyo nikiona mtu anataka kuiswitch thamani yangu kidogo, kuiweka sehemu ambayo haifai, nakuaga mweu.
yani kwamba umepigana mtu kakukera, ukashikana mashati nini?
Mimi ngumi? Kawaida. Ngumi mkononi?
Kwa sababu ya mapenzi.
Siwezi kupigania mapenzi bro.
Je, kupigania kwa sababu ya mapenzi?
Siai kwa NCI.
Mtu anakuambia Baraka anateswa sana na mapenzi.
Nani? Mapenzi? Mapenzi? Kweli jamani, pesa itutese, familia zituse na mapenzi. Sio dunia hiyo sasa hivi kwa. Alafu pia mimi sijai ku date mtu ambaye ni Ayushu. Sijai kuwa kwenye mahusiano ya mtu ambaye anazingua. Bro, mimi ukizingua anapiga chini. Kwani wewe unajua historia yao na mademu niloshaga kwa nao? Sikina Agnes Gerard, wewe sikukaa nao, unajua wale hata mwaka sikina Lina Sanga. Sio unajua sikukaa nao. Lakini sasa hivi unajua tunaenda mwaka wa 6. Kwa sababu she's smart.
Unapenda nini kutoka kwake au unapenda nini ukiwa na mtu uone kitu fulani kutoka kwake?
Mimi napenda tu mwanamke ambaye anajitambua, mwenye love, anayejiheshimu, anayejistiri kulinda heshima yake, anayeheshimu watu, asiyekuwa na ubaguzi kwa watu. Mwanamke mwenye nuru, yani hata tabia yake tu basi unajua hata ukiwa sehemu watu wakikata na mke wako basi mke wako unajua bro. Lakini sio unakaa na lidemu Ukitoka tu hapo watu wote wanakusema, ai, ni bwana demdaki, unajua zile. Ya, kwa hiyo napenda mtu tu ambaye anatambua thamani yake. Kwanza mwanamke anajitambua yeye ni nani, anatambua thamani ya mwanamke. Sio mwanamke asiyetambua thamani ya mwanamke. Unajua mademu wengi wanafeli, mademu wengi wanakuwa hawatambui thamani ya mwanamke. Mademu wengi wanaishi maisha tegemezi. Mademu wengi wanaishi maisha kutegemea mwanaume, pasipo kuwepo mwanaume atoboi. Pasipo kuendeshwa na mwanaume atoboi. Sasa wewe inawapelekea mpaka unakuta muda mwingine unakuta kama msela, kama mimi msela tu sina hela yoyote nini. Demu wangu anataka huduma nzuri. Yeye mwenyewe unakuta sometime kazi hana na hajitambui. Unategemea nini hapa?
Baraka, unaweza ukafulia ukamcheki baby, nimefulia hapa, naomba.
Mbona mara nyingi ananisaidia sana mimi mke wangu mbona. Yeah. Sometimes nafua kweli bro. Wewe kwani mimi nani bro? Hata Bill Gates mwenyewe sometimes anafua. Hata Magufuli mwenyewe sometimes huoni nini anataka kusaidia wananchi, anakuwa hana kitu mfukoni, na ndo Magufuli anamuomba hata wazini azime hapo nitakurudishia. Kwa hiyo mimi ni nani mpaka kila mara niwe na hela bro? So kufua it's normal, yani kwenye maisha tu ya kawaida, kwa sababu hela unajua zimeumbwa na binadamu bro. Hela sio hai. Hela sio damu kwamba eti hata damu yenyewe mwilini inaisha unaongezea. Sasa itakuwa hela bro, man, come on. Hela tu makaratasi yametengenezwa na wajinga. Kweli bro, ndo uje useme kwamba eti sikuishie kwamba uliumba dunia wewe au ndo ulichonga hela? Haiwezekani bro. Kufua ni normal, afu na kumuomba mwanamke wako kukusaidia, sio nisaidie 50,000 ya umeme, sio nitumie si laki hapo, si ya mafuta. It's normal bro, yani ni vitu vya kawaida. Na sio demu wangu tu, hata machizi wangu sometime. Yeah.
Kitu gani ambacho unapenda sana ama hupendi kutoka kwa mshikaji wako wa karibu yani?
Mimi sipendi mtu mbea mbea yani. Yani mimi sipendi mtu muongo muongo. Alafu mimi sipendi mtu ambaye yani sipendi tuseme mimi sipendi mtu, yani mtu ambaye hajui anataka nini tuseme. Yeah, yani mimi bro, yani ukiwa na mimi napenda ni tayari uko na mimi, lakini jua tu unataka nini kwangu. Sababu huwezi kuwa na mimi tu uko na mimi tu. Lazima tu kuna something. Bro, mimi nataka kuwa rafiki yako, siwezi kuwa rafiki yako tu. Sasa niwe rafiki yako tu for what? Lazima. Eh bana, wewe bana, wewe mimi rafiki yako, nikitaka interview utanipa. Si ndio faida ya urafiki wetu? So rafiki usiokuwa na faida wa nini? Kwa hiyo nikishaona kabisa urafiki huyu hajitambui, maneno mengi, hajui anataka nini, na kubullshit faster.
Baraka, unaamini katika kutumiana?
Of course kutumiana kunaleta mafanikio, naamini sana kwenye kutumiana.
Ushamtumiaga mtu awe mpenzi wako, rafiki yako, mtu yoyote wa karibu ili kupata kitu fulani?
Yaani sijaelewa swali lako.
Yaani inamaanisha kwamba ushamtumiaga mtu, labda unataka kufika pale, unaona pale siwezi kufika, unamtumia mtu anakufikisha pale.
Sasa unajua hiyo ni kumtumia kwa matumizi mazuri. Hiyo sio wewe umeshindwa, umekosa connection. Yeah, unamtumia mtu ambaye ana connection hiyo. Lakini kuna kutumiana, unajua kuna kutumiana vibaya na kuna kutumiana kwa faida, kuna kutumiana vizuri. Yeah, kwa hiyo sipendi kutumiana pasipo kuwepo na faida. Yaani unanitumia mimi tu afu sioni faida yako ni nini kwangu. Au mimi nakutumia tu wewe afu huoni faida yoyote kwangu. Yaani hiyo haiwezi kukusaidia wewe wala haiwezi kunisaidia mimi. So tutumiane kwa faida zetu wote. Tutumiane kwa benefit za pande zote mbili. So tutumiane kwa benefit ya upande mmoja. Nikikugundua hivyo utaona tu bonge la block kwenye simu, napiga namba busy every day.
Bana Baraka, unaamini kwamba kwenye muziki kuna ndumba, yani uchawi upo kwenye muziki?
Uongo uongo tu. Isiamini bro mambo kabisa.
Yani watu wanaongea mambo kuwapoteza akili mabumbuazi. Mtu anakuambia eti mimi naroga wakati anapiga kazi. Eti wewe mimi naenda kwa mganga chini eti na kati ana hard work, yani unaona kabisa jamaa linapiga kazi. Eti wewe unajivuta vuta kwa waganga. Bro, utaenda kwa waganga mpaka miaka 100. Mimi nakwambia, yani siamini kwenye uganga, naamini katika kazi nzuri, kupush promotion. Kwa sababu bro, mganga ndo aconvince eti maelfu ya watu kukupenda hata kama una kazi mbaya. Hakunaga hicho kitu. Kila kitu ni promotion tu bro. Mimi naamini mpaka kuna nyimbo nyingi mbaya zinaiti. Nyimbo ikipigwa sana, ikitengenezewa tu strategy nzuri ya promotion, yeah, unaua, unapata nyimbo inakuwa hit. Lakini eti kwa waganga, eti sijui nyota ndio nini? Yeye ndo kwambia eti nenda kasafishwe nyota. Ni uongo bro. Tunadanganyana. Piga magoti, muombe Mungu hakusaidia, afungue mipango yako, fanya kazi kwa bidii, kuwa creativity kwenye kazi zako. Jitume tu vizuri, make sure kazi yako inawafikia watu kwa njia yoyote ile, utafanikisha tu. So mambo ya kusema kwa waganga unapoteza muda. Hiyo siku ya kwenda kwa mganga anaenda kukuchana chana mwili wako na kuzingua, ni bora ungekaa zako studio siku nzima ukapata hata hit mbili za maana. Yeah man, mimi naona ni uongo tu, ni upumbavu. Siamini hivyo vitu. I believe in God na naamini Mungu yupo na anatulinda na Mungu ndo anayetusimamia, anayesimamia uhai wetu. So ukiwa hai mpaka leo, Mungu akakupa uhai mpaka leo, na maana alikuwa hajui kama wewe unatakiwa kufanikiwa. Bible na maandiko yenyewe nasema asiyefanya kazi na asile. So unategemea waganga ndio upate bahati. Na kati ufanyi kazi hakunaga bahati. Mimi siamini kwanza katika bahati. Bahati? No bahati. Kazi kwa bidii. Yeah, piga kazi. Penda kazi yako, ifanye yani kama vile ndo kila kitu kwako. Mbona unafanikiwa tu? Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao nimetoboa na simjui hata mganga anafananaje. Sasa unakujaje mimi kuniaminisha eti mganga anafanya mtu atoboe?
Baraka, ni kweli hujawahi kwenda kwa mganga?
Tafute huyo mganga aje hapa.
Bana, kwa kumalizia malizia tu Baraka, una kitu gani cha kuambia mashabiki zako ama mafans wako? Of course wamekumisi sana na 2020 kama ulivyosema kwamba kuna collaboration nyingi sana international, na watu wa Mbeya kiujumla unaambiaje kuhusiana na issue ya kesho, watu wa Mzumbe, tumalize hichi kitu.
Watu wa Mbeya, mimi nipo hapa na Mbeya hapa ni kama kwetu, you know, nishaongea sana hicho kitu. So kijana wao pendwa tena leo yupo hapa. Yaani unajua mwezi mimi nimekuja mara mbili Mbeya eh. Yeah, kwa hiyo ndio ujue kama Mbeya anapendwa kiasi gani.
Last time ulikuwepo?
Mara mbili.
Mara ya mwisho ulikuja mwenyewe?
Mara ya mwisho ilikuwa ni tarehe ngapi? Yaani nilikuwa mwenyewe pia.
Na ulikuja kimuziki au ulikuja?
Na nilikuja kufanya performance. Niliitwa kufanya show hapa. Kwa hiyo na leo tena nimekuja. Kwa hiyo yani Mbeya ni hood yangu moja hivi naiaminia sana.
Huu mwaka tunafunga tukiwa kipande hichi hapa cha.
Wewe ni kama yani nimebarikiwa sana kwa sababu weather nzuri, mji mzuri, watu poa, watu smart, watu wanajitambua, you know.
Kuna baridi lakini.
Lovely, so
Kuna baridi lakini.
Huoni kama ndio noma. Kule kwetu joto sana kule. Unakaa sometime mtu unajuta hisia all the time, pata mpaka magonjwa manini, mavifua, lakini hapa tunaona kula weather moja hivi, original weather. Huoni kama noma sana. Yeah.
Tumalizie kwa Watanzania wote kiujumla. Yaani Watanzania wote kiujumla tunawaambia nini yani kwamba kuhusiana na 2020? Umeshaongea vitu vingi sana. Hebu tuwaage mashabiki zako na kitu ambacho kitakuja, labda track ya kwanza utarelease lini, itakuwa ni audio plus video au itakuwa ni audio yenyewe na vitu kama hivyo.
Mimi nachotaka kuambia Watanzania wa support muziki mzuri tu. 2020 inakuja, basi tufanye changes. Kama vile rais wetu ambavyo kafanya changes, no, nchi yetu nini tunapiga hatua, basi hata industry yetu basi ya music nayo ibadilike. So nchi inabadilika tu, nchi ivutie, halafu game yetu ipo down, sanaa yetu ipo down. Sanaa iwe ni kazi, sanaa isiwe ni ngazi ya kutengeneza maskini wenye majina makubwa. Alishaongea Joe. Hiyo nyimbo mimi naipenda, mi fans by the way, mi fans sana wa Joe.
Mimi shabiki mkubwa sana wa Joh. Kwamba sanaa isiwe ngazi ya kutengeneza maskini wenye majina makubwa. Sanaa isiwe ngazi ya kutengeneza maskini wenye majina makubwa. Sanaa iwe ni kazi, sanaa isiwe ngazi, sanaa iwe ni kazi. So hii ni kazi. Mashabiki wa change, wasupport muziki mzuri, wasupport kila msanii kutokana na ukubwa wa kazi yake. Wawe proud basi kutuona tunawafunika hata kina Wizkid. Mbona wale watoto tu kwetu, kina David hawajui kuimba, wanaimba ovyo, yani wanabebwa tu kwa sababu wana ushikamano, wananchi wao wenyewe wana upendo na mashabiki zao, kuliko wizara nyingi sana ambazo tena huenda zinapendelewa kwenye nchi yetu. Watu wanachukulia wasanii tu. Waangalia huko Marekani bro. Wanao run country ma superstar bro. Angalia huko ma Nigeria huko wapi? Mtu ambaye yuko powerful, mtu yoyote ambaye yuko na watu anatakiwa kupewa thamani yake. Anatakiwa kupewa basi anacho deserve. Government basi tuongezee budget kwenye sanaa yetu jamani. Na Mwakyembe kama waziri wa sanaa na michezo, Juliana Shonza, msiangalie hao wakubwa tu, sisi huku chini ni baddest more than hao ambao ndo mnadili nao kila siku, ambao mpo nao kila siku. Tuache upendeleo, na kwa sababu eti ni Diamond huyu Baraka, eti mimi unitreat vibaya umtreat vizuri, eti umenipeka hoteli fulani promoter, eti huyu Alikiba bwana huyu unataka ile wewe lale. Hey man, mimi sikubaligi hicho kitu. Hey. Kwani yeye anachokifanya huyo na mimi tofauti yake ni nini? Mic anayoshika na yangu tofauti yake ni nini? Performance anayofanya na mimi anayofanya tofauti yake ni nini? Hey, mwisho wa siku everybody ana thamani yake. So kila mtu apewe thamani yake, na wasi michongo sijui kutumia mastaa kwenye kutangaza kwa mfano matukio kwenye nchi, utalii kwenye nchi, wasiwape hao hao wa kila siku ambao ndo watu wao. Waangalie na wengine huku chini, waangalie huku chini. Yani hiyo ndio itaokoa sanaa yetu man.
Tunashukuru sana Baraka. Eh bana, Baraka kama ulivyo sio.
Tuishie hapo mwanangu.
Sasa kwa kumalizia malizia tu, Baraka, umezungumzia masuala ya brand wewe mwenyewe. Je, una mpango kufungua brand? Maana wasanii wengi sana na wenyewe wamekuwa wako nyuma, labda unakuta huyu ana lebo yake hivi na hivi
Kuna BML bro since 2016 bro. Niko na BML Music Club, Bana Music Club. Yeah, ipo. Kwa hiyo na kuna msanii tushamsign nao anaitwa D-Love, kuna nyimbo nitaitoa nimemshirikisha.
kwenye album.
Ipo kwenye album, itatoka as official kabisa song. Pia kuna nyimbo zake pia. Kwa hiyo kuna Bana Music Club bro inakuja hiyo na yeah man.
Eh bana, kama ulivyotoka kumsikia Baraka the Prince ameweza kuongea mambo mengi sana. Kuna vitu vingi vya msingi ambavyo ameweza kuvizungumza, ni vitu vingi vya msingi sana ambavyo unaweza ukavifanyia kazi hata wewe kijana ambaye uko mtaani. Eh bana, kitu cha msingi ni kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, na kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram kama slimvevo_, utakuwa umetisha kinoma noma. Kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa kizazi sana. Eh bana, hadi wakati mwingine tena, mimi nawapenda kinoma noma, yani si ndo tunamaliza kama hivyo. Si Baraka umetisha sana bro. Bless sana si. We out.